Leo kama Dr. Emmanuel nimekuletea majani haya hapa. Haya hapa, yaangalie kwa makini, yanakuwaga hivi. Yaangalie kwa makini usije ukachanganya. Yako hivi namna hii. Ni dawa nzuri sana haswa kwa wewe ambaye unasumbuliwa na mdudu wa kidole. Wewe ambaye unasumbuliwa na mdudu wa kidole, dawa hii hapa ni nzuri sana, utakuja kunishukuru pale utakapotumia hii hapa dawa nzuri sana. Matumizi yake, utachukua mti huu hapa au majani haya, utatwanga kwa kuchanganya na kitunguu swaumu. Ukishatwanga kuchanganya na kitunguu swaumu, matumizi utatumia kubandika. Hii ni dawa nzuri hata wale mnaosumbuliwa na majipu. Utakapofanya hivyo utakuja kunishukuru sana. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na mdudu wa kidole au jipu, tumia dawa hii kwa kutwanga na kitunguu swaumu. Ukishafanya hivyo, unachanganya. Ukishatwanga, ukishamaliza, bandika sehemu yenye tatizo. Kuna wale ambao unakuta labda una majipu sehemu tofauti tofauti, unachanganya. Ukishafanya hivyo, ukishatwanga, unapaka kama mafuta sehemu zote ambazo unajua zina matatizo. Ni nzuri sana hii hapa, usipuuzie, ni uhakika 100%. Kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja, na bado nakufundisha tiba. Hakikisha una follow account hii.